Pasi shaka umzima wa afya, mtazamaji wa Afrika Swahili TV, karibu katika Swahili Habari. Mimi ni Noah Laltaika, mwenzangu ni Steven Mumbi, na hapo baadaye kwenye habari za soko la fedha tutakuwa na mwenzetu Eve Kazimoto. Karibu. Zikiwa zimesalia siku 14 kuelekea uchaguzi mkuu nchini Kenya, waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika ya Mashariki nchini Tanzania, Dr. Augustine Mahiga amekanusha vikali madai ya serikali ya Tanzania kuingilia uchaguzi wa Kenya, ikidaiwa kuwa Tanzania imeweka mitambo ya kudukua matokeo ya uchaguzi ili kuchakachua matokeo. Akizungumzia tuhuma zinazotolewa na serikali ya Kenya, Waziri Mahiga amesema hawajihusishi kwa namna yoyote ile na uchaguzi wa Kenya, kwani wanaheshimu uhuru wa Wakenya kuchagua viongozi wao katika uchaguzi mkuu utakaofanyika Agosti 8 mwaka huu.
Nachukua dhamana ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutamka rasmi kwamba hakuna kitu hicho kinafanyika au kinafikiria kufanyika na serikali ya Kenya, serikali ya Tanzania dhidi ya Kenya. Na kama kuna watundu, kuna utundu huo unafanyika labda na watu tu wenye kucheza cheza na mitandao na nini na hivi, watu hao wakidhibitiwa na kukamatwa watachukua hatua kali sana.
Balozi Mahiga amewatakia Wakenya uchaguzi huru na wa haki na wenye kuheshimu demokrasia.
Tuna uhakika kabisa kwamba hatua zote zimechukuliwa kuhakikisha kwamba lote watakalolifanya ili kupata matokeo yatafanyika ndani ya Kenya na watayamaliza wenyewe, na sisi tunasubiri kwa hamu tuone matokeo ya uchaguzi huo yanakuwa ya amani, yanakuwa ya haki, yanakuwa ya uwazi na yanakuwa ni mazuri.
Katika hatua nyingine, serikali ya Tanzania na Kenya zimekubaliana kuunda tume ya pamoja ambayo itakuwa na jukumu la kuepusha tofauti za kibiashara katika nchi hizo mbili pamoja na kutolea ufumbuzi wa changamoto za kibiashara mara zitakapojitokeza ili kuepuka mivutano ambayo imekuwa ikiibuka mara kwa mara kati ya nchi hizo.
Serikali ya Kenya kuondoa vikwazo kwa bidhaa za unga wa ngano na gesi ya kupikia aina ya LPG kutoka Tanzania. 2. Serikali ya Tanzania kuondoa vikwazo kwa bidhaa za maziwa zinazozalishwa nchini Kenya. 3. Serikali ya Kenya na Tanzania kuondoleana vikwazo vyovyote vile ambavyo vinaweza kuathiri biashara ya bidhaa na huduma kati ya nchi zetu mbili.
Kwa upande wake, Dr. Mahiga amesema tume hiyo itaundwa na mawaziri wa mambo ya nje wa Tanzania na Kenya na kujumuisha mawaziri wengine ikiwa ni pamoja na wanaohusika na masuala ya Afrika ya Mashariki, biashara, kilimo, uchukuzi na utalii wa nchi hizo.
Kukubaliana kuondoa tofauti katika sekta ya biashara ambayo ni moja ya maeneo muhimu ya ushirikiano wa jumuiya yetu ya Afrika Mashariki ni kitendo cha urafiki, ujirani na ushirikiano. Kenya na Tanzania ni waanzilishi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Na katika ushirikiano vitu muhimu ni biashara, kwamba mtaondoa vikwazo, pasiwe na vikwazo vya biashara.
Waziri Mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa amewaagiza wakuu wa mikoa ya Songwe na Mbeya kukutana na kufanya mazungumzo ya kuirudisha eneo la kijiji cha Nanyala ili kumaliza mgogoro wa ardhi uliodumu kwa zaidi ya miaka 6 kati ya uongozi wa kiwanda cha saruji cha Mbeya na wananchi wa kijiji hicho wilayani Mbozi mkoani Songwe. Mgogoro huo umetokana na kiwanda cha saruji mkoani Mbeya kupewa eneo la kijiji hicho chenye ekari 2315 na uongozi wa mkoa wa Mbeya bila makubaliano na kijiji, hali iliyosababisha wagome kuondoka. Waziri Mkuu Majaliwa ametoa uamuzi huo leo baada ya wananchi wa kijiji hicho kuzuia msafara wake kwa lengo la kumweleza changamoto yao ya kudhulumiwa ardhi yao na kukabidhiwa kwa mwekezaji bila ya kushirikishwa.
Nimemwagiza mkuu wa mkoa akae na mkuu wa mkoa wa Mbeya warudishiane maeneo. Warudishiane maeneo na Nanyala itambulike kuwa iko mkoa wa Songwe wilaya ya Mbozi. Hiyo ni hatua namba 1 ambayo nimezungumza na mkuu wa mkoa, na mkuu wa mkoa wa Mbeya ananisubiri airport. Tawaambia hilo, na uzuri mkuu wa mkoa anasema walishaanza kuzungumza. Kwa hiyo ni kwenda kuwaambia tu wamalize kwa haraka ili wana Nanyala muelewe kinachoendelea.
Ili kufikia mwafaka wa mgogoro huo, Waziri Mkuu Majaliwa ameiagiza kampuni ya Saruji Mbeya kuondoa kesi iliyofunguliwa mahakamani dhidi ya wananchi wa eneo hilo ili waweze kukutana na serikali pamoja na wananchi hao kwa ajili ya kujadili namna bora ya uwekezaji katika eneo hilo.
Wafute zile kesi alafu tuje tukae mezani. Amina. Mkao wa mezani manake Mbeya Cement sasa tutawapeleka mkoani Songwe wazungumze na Songwe, na mazungumzo hayo yatahusisha wananchi wa Nanyala.
Wakati huo huo, mke wa Waziri Mkuu Mama Mary Majaliwa amewasihi wanafunzi wa kike nchini kujiepusha na vitendo vinavyoweza kusitisha ndoto zao vya kujihusisha na mahusiano ya kimapenzi ili kuepuka kupata mimba na kusababisha kukatisha masomo yao. Mary Majaliwa ameyasema hayo wakati akizungumza na wanafunzi wa shule ya sekondari Vwawa wilayani Mbozi akiwa ameambatana na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa katika ziara ya kikazi mkoani Songwe.
Rais wa awamu ya 4 nchini Tanzania, Dr. Jakaya Mrisho Kikwete amewataka watoa huduma binafsi za afya katika nchi za Afrika ya Mashariki kuwasisitiza wananchi kutumia bima za afya ikiwa ni njia pekee ya kupata fedha na kutoa huduma kwa ufanisi. Dr. Kikwete akizungumza na watoa huduma mbalimbali kutoka nchi mbalimbali za Afrika ya Mashariki katika mkutano wa 6 wa watoa huduma hao, amewasisitiza juu ya mashirikiano kati yao na serikali zao katika utoaji wa huduma kwa wananchi.
I hope in your discussions.
Ninaamini kwenye majadiliano yenu ya usio fedha za kugharamia maendeleo ya afya, bima ya afya katika ukanda wa nchi zetu itapewa kipaumbele, na umaskini mkubwa kwa nyie sekta binafsi mnahitaji sana hili. Ndio kitu pekee kinachowahakikishia kupata wagonjwa, na bima ya afya ndio yenye gharama ndogo zaidi. Watu wengi wanakuja na kuniambia,
unajua mzee nisaidie sasa, mke wangu anaumwa, si nani mgonjwa. Ambaye mimi nimestaafu siku hizi, sema lakini wewe jungu kwa likosi ukoko.
Kwa upande mwingine, Dr. Kikwete amesema watoa huduma hao wanaweza kueleweka na taasisi za kifedha iwapo watajiunga kwa pamoja na kuomba usaidizi wa kifedha kutoka kwenye taasisi hizo.
Hawa wa private sector hawa wakitegemea pesa pia kutoka kwenye serikali na matatizo yake. Wakitegemea kwamba serikali itawadhamini wapate mikopo, na ina matatizo yake. Lakini ndio sasa kwamba wao sasa maadamu wale wakubwa wa Benki ya Dunia wako pale, wazungumze nao tu kwamba International Financial Institution kama watengeneze facility, kwa sababu wanaweza wale wakiamua, wanachofanya wanachukua pesa wanaikabidhi benki moja hapo, kama ni NMB au CRDB au nini, wasema hizi kwa ajili ya kukopesha private sector afya, wanaweza ku create your facility. Sasa kama maazimio akitoka hapa na yule mtu wa Benki ya Dunia yuko hapo, wazungumze naye, wambane tu.
Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Ummy Mwalimu anasema nguvu ya watoa huduma binafsi za afya itaonekana kiurahisi pale watakapopeleka vijijini walipo wananchi wengi.
Wengi wako mjini, kwa hiyo tungependa tuwatoe changamoto kwa sekta binafsi pia kwenda kuwekeza katika maeneo ya vijijini ambapo pia kuna changamoto kubwa sana. Kung'ang'ania mjini ni vizuri pia wakaenda maeneo ambayo hayafikiki kiurahisi na wagonjwa wapo. Kwa upande wetu serikali tutaweka mazingira wezeshi ya wao kufanya kazi vizuri.
Ikiwemo kuhakikisha wananchi wengi wana bima ya afya, kwa sababu kadri mwananchi ana bima ya afya ataweza kumudu gharama za matibabu ya katika vituo vya serikali na vituo ambavyo ni binafsi.
Watoa huduma binafsi za afya wanasema hawapendi kusikia kuwa Waafrika wameshindwa kuwahudumia watu wao na kupelekwa nje ya nchi kutibiwa, hivyo wameamua kuomba usaidizi wa kifedha ili kuondokana na kutegemea huduma nje ya bara la Afrika.
Why is Africa still exporting patients abroad?
Kwa nini Afrika inaendelea kuwasafirisha wagonjwa nje ya nchi? Kwa nini tusiungane na kuhakikisha tunafanya tunachokiweza kutoa huduma bila kutegemea nje? Tunaomba tuanze kufikiri mifano ya nchi zoboresha huduma za afya kwa njia hiyo.
Their healthcare system in that way.
Waziri wa mambo ya ndani ya nchi nchini Tanzania Mheshimiwa Mwigulu Nchemba amefanya ziara ya ukaguzi wa gereza la wilaya ya Chato mkoani Geita linalojengwa ili kupunguza mrundikano wa wafungwa ambao walikuwa wanapelekwa katika gereza la Biharamulo na magereza mengine na ya mkoa wa Kagera. Ujenzi wa gereza hilo la wilaya ya Chato limefika hatua nzuri. Mpaka sasa 70% ya ujenzi umeshakamilika, na likimalizika ujenzi itakuwa na uwezo wa kuchukua wafungwa na mahabusu 400. Mpaka sasa gharama zilizotumika ni shilingi milioni 110.
Tukazanie hii ambayo mmeipangilia ya muda mfupi ili tuweze kuhamisha wale wafungwa wanaopata shida kutoka Biharamulo na wengine Bukoba, wengine Geita. Kuna watu kesi zao zitakuwa zinashindwa kutekelezwa kwa sababu wako mbali na wakati mwingine magari ya kuwabeba inakuwa shida. Kwa hiyo tuharakishe kama ambavyo mmeshapiga hatua kubwa, ili yakikamilika haya ambayo tunapanga kuyatumia kwa muda tuanze kuyatumia.
Changamoto kubwa ambayo sasa hivi tunayo ni kujenga nyumba za askari, lakini kuna fedha hazina imetuahidi tutazipata hivi karibuni ili tuendeleze angalau nyumba mbili za maafisa na nyumba moja ya askari wa kawaida yenye vyumba 12 ili gereza hili lianze kazi, mengine yataendelea kwa utaratibu mwingine.
Mtazamaji usiende mbali, hivi punde ni soko la fedha na Eve Kazimoto.
Viwango vya fedha vinaletwa kwenu kwa udhamini wa Delina Bureau Change iliyopo jengo la Ubungo Plaza jijini Dar es Salaam. Jina langu ni Eve Anthony Kazimoto, karibu. Dola ya Marekani imenunuliwa kwa shilingi 2221 na kuuzwa kwa shilingi 2243. Paundi ya Uingereza imenunuliwa kwa shilingi 2886 na kuuzwa kwa shilingi 2915. Euro ya Ulaya imenunuliwa kwa shilingi 2584 na kuuzwa kwa shilingi 2611. Shilingi ya Kenya imenunuliwa kwa shilingi 21 na senti 39 na kuuzwa kwa shilingi 21 na senti 56. Shilingi ya Uganda imenunuliwa kwa senti 58 na kuuzwa kwa senti 62. Randi ya Afrika Kusini imenunuliwa kwa shilingi 172 na kuuzwa kwa shilingi 173. Faranga ya Rwanda imenunuliwa kwa shilingi 2 na senti 67 na kuuzwa kwa shilingi 2 na senti 72. Faranga ya Burundi imenunuliwa kwa shilingi 2 na senti 12 na kuuzwa kwa shilingi 2 na senti 14. Viwango hivi ni kwa mujibu wa Benki Kuu ya Tanzania. Jina langu ni Eve Anthony Kazimoto.
Na kwa habari hizo za fedha kutoka kwake Eve Kazimoto, Swahili Habari hatuna la ziada. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea Swahili Habari, mimi ni Noah Laltaika, mwenzangu ni Steven Mumbi, na katika habari za soko la fedha mwenzetu ni Eve Kazimoto. Kwa pamoja tunasema asante.